Kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha kuwa wapiga kura, huku wakionywa dhidi ya kutumika kama vyombo vya wanasiasa kueneza chuki na matusi. Wakizungumza wakati wa kongamano la makanisa ya SDA mjini Mombasa, vijana na viongozi wa kidini wamesema kuwa vijana ndio nguvu ya taifa na wanapaswa kuchangia katika uchaguzi wa amani badala ya kusukumwa kwenye siasa za mgawanyiko. Vilevile wamekemea vikali kuongezeka kwa ushawishi wa magenge ya uhalifu miongoni mwa vijana, wakisisitiza kuwa mustakabali wao unategemea maamuzi wanayoyafanya sasa.
They should not be used by maybe politicians to spread propaganda and cause violence as we are approaching the election period. Our main message to them is that they stay positive, and it's also a time that they need to go and get the voters card so that at the time of election, at least they can have a good impact towards our country.
As a youth, let us be responsible of our actions and stay peaceful. And also, we are encouraging youth to get out there, chukua kura yako mapema so that by the time elections comes, ukwe uko kadi. So yeah, the message is one Kenya, one people.
We are living in a society whereby the world is just in a confused situation whereby you find when youth miss to get the right direction, they end up getting into things which are not necessary for their life in the society. And so as we converge together as Mombasa Station, also we enlighten people on the good behaviors that people can have within the society to build up our nation.
The Global Youth Event is planned to come help the society that is around. We are helping them in terms of requirements. We know that there are communities that are in need of supports.
Dakika 27.